Yes, karibu mwanamichezo ni kutoka kwa mtangazaji maarufu na mchambuzi wa soka la Tanzania Gharib Mzinga. Mara baada ya kipigo cha 5G cha Dar es Salaam Africa kwa JKT Tanzania, amesema kuna nini nyuma ya Dar es Salaam Africa hii? Pengine kwa miaka 2000 basi Young Africa ya misimu hii mitatu ndiyo hatari zaidi. Uthibitisho wa namba unafanya wazo hilo kuwa fakti. Misimu miwili nyuma ilikuwa bingwa wa vikombe vingi vya ndani na medali ya kafu ngazi ya shirikisho. Hii haijawahi kutokea kwenye historia yao. Ukimuuliza kila mwanachama, shabiki, viongozi au mdau yeyote wa soka atakwambia ubora Young Africa miaka miwili nyuma ilikuwa chini ya kocha Nabi na Fiston Mayele. Hao wangeanza, alafu yangekuja maelezo mengine ya kujazia karatasi ili kukusanya inshallah insha ya wasifu yenye kueleweka. Aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi wa Bayern Munich Hassan Salihamidzic aliwahi kusema, kazi ngumu kuunda timu, lakini kazi ngumu zaidi kuibakisha timu inapoharibika. Huyu baada ya kuondoka kwa Lewandowski alishindwa kupata tiba na Bayern ikawa nyonge Ulaya ndani mpaka Hassan akapoteza kazi yake. Yanga walipopoteza wachezaji wengi bora machoni mwa watu, Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani, Yannick Bangala, mbaya zaidi kocha mkuu wa viungo, wengi waliamini mwisho wa zama zao umefika. Hata kwenye usajili wao hawakuonekana kutisha sana, lakini hapa ni wapi? Timu imekuwa bora maradufu. Ramani ya Nabi imemsaidia vyema Miguel Gamondi, ameibadilisha timu muda mfupi. Hakuna anayehitaji kukataa au kukutana na Dar es Salaam Africa wakati huu. Upande wa pili, wachezaji waliosajiliwa asilimia 80 wamekuwa bora na kusahau waliopita. Kuna mtu anastahili pongezi hizi mbaya tu, hatujui ni nani mwenye hili jicho la kitaalamu mpaka kufika hapa. Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa naamini anasimamia malipo na saini tu. Kuna kichwa nyuma ya ramani hii. Ni nani ameifanya kazi ambayo wengi wameshindwa, ikiwemo Bayern Munich, hata Barcelona iliwashinda. Hawajawahi kutangaza mkurugenzi wa ufundi wala scout wa kushughulikia hiki kinachoendelea kwao. Mwenye kumjua amtaje na ampe maua yake. Ni Gharib Mzinga akiwapa maua viongozi wa Dar es Salaam Africa kwa kile ambacho wengi waliamini baada ya kuondoka kwa Fiston Mayele, kocha Nabi, lakini pia Yannick Bangala, kocha wa viungo na kocha wa magolikipa, waliamini Young Africa huenda ingebomoka zaidi, lakini kwa usajili ambao umefanya kumuingiza Miguel Gamondi na wachezaji ambao wamesajiliwa kina Max Mpia Nzengeli kumetengeneza kuwa Yanga imara zaidi ya msimu uliopita, akimaanisha kuondoka kwa wachezaji huwa ni kazi ngumu, lakini kuibakisha timu na kuitengeneza isiharibike huwa ni ngumu zaidi, kama alivyowahi kusema mkurugenzi wa ufundi wa Bayern Munich. Lakini kwa Young Africa hii imekuwa tofauti, mwanamichezo, kitu ambacho kinaonekana ndani ya uwanja. Katika michezo mitatu wamefunga magoli 15 na kuruhusu goli moja pekee, tena goli waliloruhusu ni kwa mkwaju wa penalty. Hivyo basi hii inakuwa ni Yanga hatari zaidi. Kuanzia mchezo wa Asas Djibouti walishinda goli 5-1, KMC walichukua 5G ya 5 bila. Jana JKT Tanzania wameondoka pia na 5G ya maana 5 bila. Kwa hiyo hii inaenda kuwa ni Yanga hatari zaidi kuwafanya wakae kwenye nafasi ya kwanza katika michezo miwili tu, wamefunga magoli 10 na wameondoka na clean sheet 2. Hii ndiyo Dar es Salaam Young Africa ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, wengi walikuwa wanatamani kuiona ikirejea katika ubora ule ambao huenda ikafanya makubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana hatua ya first round wanakutana na El Merreikh kutoka Sudani ambao msimu huu hawako kwenye kiwango bora, wakisuasua wakiwa walifuzu kwa faida ya goli la ugenini. Walidraw 1-1 Kongo, wakadraw 0-0 uwanja wao wa nyumbani, hivyo basi wakafuzu kwa goli la ugenini. Wanakwenda kukutana na Young Africa mwezi Septemba kitawaka. Young Africa atakwenda kuweka historia nyingine kutinga hatua ya makundi na kusonga mbele.